Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Oga Obinna amemfanyia Dem wa Facebook, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha Team Baby ambao wamekuwa na hofu for a while baada ya wawili kutofanya kazi pamoja na kutoonekana pamoja. Na hii ni baada ya kaka fulani ambaye kwenye kurasa za social media pale TikTok alionekana akiwa ameshikilia bana ya picha Dem wa Facebook, na hii ilikuwa wakati ambapo tulikuwa tunasherehekea siku ya Valentine, yani siku ya wapendanao. Na huyu kaka kwenye bana alikuwa anamuomba Dem wa Facebook akuwe Valentine wa kwake, na hii bana ya huyu kaka iliweza kutrend sana na ikaweza kumfikia mzee mzima Oga Obinna ambaye alienda mbele na kureact on it. Na statement ambayo Oga Obinna aliweza kuandika pale kwenye comment section iliweza kupokelewa vyema kabisa na Team Baby ambao wameenda mbele na kuona kwamba Oga Obinna bado anamjali Dem wa FB na bado ana protect brand ya Dem wa FB. Kabla tuweze kuindulge to the juice of the content, wacha kwanza ni warudishe kidogo tukivuka mwaka. Kuna statement ambayo Oga Obinna aliweza kumwandikia Dem wa Facebook pale ambapo aliweza kumpa warning kwamba aweze kuwa makini na mafans wa kwake na aweze kujitahadhari sana, kwa sababu hawa mafans wanaweza kumcontrol na baadaye kuweza kuharibu brand ya kwake. Na pia akamwambia kwamba kuna wanaume ambao wako pale kuweza kutest the brand na kuondoka. Na inaonekana kwamba baada ya haya yote huyu kaka amejitokeza na ni ukweli Oga Obinna mambo yote ambayo alikuwa akiyasema yameweza kutimia. Huyu kaka aliweza kutumia jina la Dem wa FB eti kwamba anataka kuwa Valentine wa kwake kwa sababu alikuwa ki crowd chase ama ako na another motive ambayo ikufurahisha Oga Obinna, ambaye alienda mbele na kucomment na kumwambia sitaki hiyo mchezo. Hii comment ya Oga Obinna ya kusema kwamba sitaki hiyo mchezo ni kana kwa anamkanyisha huyu kaka awache kutumia jina la Dem wa FB eti kwamba anataka kuwe Valentine wa kwake kwa sababu Dem wa FB ni brand kubwa na awache ku crowd chase na jina lake na si poa. Na kitu kingine ambacho mafans waliweza ku analyze statement ya Oga Obinna ni kwamba Oga Obinna anamjali Dem wa FB na hawezi taka mtu yeyote aweze kucheza na Dem wa FB. Na wengine wakasema kwamba hii ni ishara tosha kwamba Dem wa FB ni mtu wake Oga Obinna, ndiposa hataki mwanaume yeyote kuweza kujihusisha na Dem wa FB kwa sababu ni wake alone. Guys, what's your comments about this story? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, naomba tafadhali usubscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.